Naam.
Mambo mazuri? Kwa raha zenu wananchi.
Mambo mazuri, mambo bien. Sio kwa raha zetu tu, kwa raha ya soka na wapenzi wa soka wa Tanzania.
Wamefurahi wote.
Wamefurahi wote kwa sababu kitu ambacho tumeenda kukifanya, kwanza kuonyesha mpira unachezwaje, alafu pili ni kudhihirisha kile kikosi ambacho tuliwatangazia kwamba kikosi ambacho tunasajili sisi Young Africa sio ya kucheza ligi za ndani wala kuchukua haya makombe ya Ngao Hisani wala CRDB Federation ya makombe ya ndani, bali sisi tumesajili kikosi ili kuleta ubingwa wa Afrika na makombe mengine.
Mmecheza na mwenzenu ambaye mnashindana huko kwenye ubingwa wa Afrika sasa.
Tunashindana lakini yeye hana safari kwa sasa hivi. Yaani ninavyozungumza hivi inabidi watumie kama kuna njia nyingine ya kuweza wenyewe kama kujipanga.
We.
Waanze kujipanga mapema kwenye ligi. Lakini kwenye upande wa klabu bingwa tumebakia peke yetu tu sisi. Maana timu anazoenda kukutana nayo na uwezo kama huu hapa ni mdogo sana. Ndio maana tulikuwa tunasitikika kwamba tunaenda kuwakilisha taifa, tuko peke yetu na tutaleta kombe la champion kwa Afrika hapa nyumbani. Ndio hiki ndo kikosi ambacho tumeenda kudhihirisha. Sisi hatujasajili kwa ajili ya kucheza na Simba, hatujasajili kucheza kwa ajili na Azam. Ndio maana tumeenda kuadhirisha kwamba hili usajili huu tulioufanya tumeusajili kwa sababu ya kutaka kulileta kombe kubwa hapa nyumbani.
Kwa mnacheza nao tu kwa sababu kanuni zinataka mcheze nao.
Kanuni zinataka hivyo, ndio maana tunacheza nao, lakini kama ingekuwa inawezekana basi sisi tungeendelea. Ndio maana walipotuweka kwenye hatua za awali tarehe 16, huyu tutampiga nje ndani, tutamtaka tena mwingine, tutamtaka tena mwingine. Baada ya hapo tunachokililia ni nusu finali kwenda finali na kuleta kombe hapa kwa timu hii kabisa, bila ubishi, bila ubishi kwa kikosi kabisa.
Kombe la Afrika ile. Bingwa Afrika. Na mna hasira kweli kweli.
Nakwambia hivi, angalia wakina Boka, angalia wakina kila namna ambayo tulitaka kusajili tumesajili.
Kumbuka yale ya Mamelodi yale.
Tumeweza kushusha wale wachezaji ambao wanahitajika ili kuleta ubingwa. Ndio maana umeona tumefanya kila namna ili tuweze kupata MVP, yani most valuable player ambao tunawataka. Angalia timu ilivyojaa.
Na wenzenu wana MVP lakini wote wanapewa MVP Ivory Coast huko.
Wana MVP kwenye upande wapi? Tunaye Aucho nyumbani kwao ni MVP na alitoka akaja. Pacome, ukiangalia Aziz Ki bado Chama, yani ni wote ambao tunataka kuleta ubingwa wa Afrika. Hauwezi kukusanya ma MVP ukatumia magharama ya mabilioni ya fedha alafu ukawa unashangilia ngao ya hisani. Ndio maana unaona mpira ulipoisha tu tukasema tupeni hilo kombe au ili tuweze kuondoka. Wakatupatia na tukaondoka. Hamna cha sherehe, hamna cha nini. Hiki kitu ambacho tumeenda kukifanya ndo kikubwa. Lakini wenzetu walichukua hii kombe ile ambayo sisi tunalita sahani.
Msimu uliopita ule.
Msimu uliopita pale Tanga walisherehekea siku tatu, lakini sisi tumemaliza tumesema tunaitaka timu ambayo itakuja kufuata.
Kwani nyie hii ngao mmeona tu kama mchuzi tu mnasherehekea kwenye wali.
Kwa sababu hatujasajili kwa ajili ya ngao, tumesajili kwa sababu ya mashindano makubwa. Kwa hiyo hapa ni kanuni, tumeenda kutimiza kanuni. Ndio maana rais wa TFF aliposhuka tukamwambia tupe mapema tuondoke, usihangaike kulipa gharama za ulinzi za nini, hatutaki. Ndio maana unaona wanayanga wote wameshaondoka na vitu vingine wamechukua medali, tumegawiwa, wengine mashabiki wameshaondoka. Kwa hiyo kwetu sisi tunataka ili tuweze kuonyesha mpira unachezwaje hususa kwenye East Africa, kwa sababu timu ambazo zipo kwenye ukanda huu ilikuwaga TP Mazembe tu na timu zingine, lakini kwa sasa imesharudi Yanga Africa. Tunaenda kuwakilisha vizuri na tutaleta kombe hapa nyumbani.
Lakini msimu uliopita walipochukua pale Tanga kwa penalti mliumia.
Sio tuliumia tu, bali yani hatukuweza kustamili kwa sababu timu dhaifu, alafu imefanya kama maajabu. Kwa sababu moja ya timu hiyo dhaifu ndo angalia hiyo hiyo leo hii imeenda kusafa, imekuwa mshindi wa tatu. Ndio maana nikasema kwamba hii lineup ambayo ilikuwa imepangwa kwenye ligi, wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne, wangeiacha hivyo hivyo kwa sababu imeshajirudia. Simba hana uwezo. Yule Coast aliweza kufungwa 5 na Azam. Sawa, na sisi tukaenda kudhihirisha tukasema huyu aliyefungwa 5 wamemuonea, aliyefungwa 5 mmemuonea, tunakupa sisi leo hii. Angalia Makanyanga alivyochezwa hivyo, wameshinda goli moja tena wanashangilia kweli, lakini tukaenda kuwadhihirishia, wewe uliyemfunga mwenzako 5, sisi tunaenda kukudhihirishia, tunakupiga nyingi. Zilikuwa zinaenda 8 pale, bahati nzuri tu zikawa 4, basi biashara ikawa imeisha. Tukasema bwana, nendeni mkajipange kwa ajili ya klabu bingwa, mcheze mechi zenu mbili, ikiwezekana muishie hapo hapo, lakini sisi tuendelee na ratiba nyingine.
Ligi kuu mwiwazi, lakini kuna ushindani sasa hivi kidogo.
Ligi kuu hatuiwazi na kwa sababu tuna kikosi kipana. Nikikwambia first 11 na wachezaji waliobakia nje ni hatari sana. Angalia kwenye upande wa striker, ameanza Dube, anakuja kuingia Clement Mzize, lakini nje kuna Baleke na wengine, yani bado. Lakini katikati Wameanza wachezaji ambao tunaweza tukasema kwamba hii ni kama tunu kwetu kwa Yanga, lakini bado nje bado wapo. Hivi wewe Chama kumchezesha dakika 14, Chama kumchezesha dakika 14, huoni ukubwa wa kikosi hicho? Na kweli kaingia na kafanya, kasema nipeni dakika 14 tu, assist moja ya maana sana, alafu akasema thank you Yanga kwa sababu mlinisajili hapa nyumbani mnapojua mpira.
Shukrani sana Mapesa.
Asante sana, pamoja sana.